Hapa tumwambiwa alam naj'al lahu ainaini, hatukumjalia binadamu una mato mawili. Mato ni mawili, Mwenyezi Mungu ajalia mato mawili. Kwani asijalia ito moya? Sababu mato husaidiana katika adasa, husaidiana katika nguvu, husaidiana. Siku ito moya halifai, hufaa. Kisha mato mawili ndio pambo la binadamu. Maanake uzuri wa binadamu uko ndani ya mato. Leo Mwenyezi Mungu atujalia sisi binadamu tukana ito moya tu hapa juu la pua, basi tuko tukitekesha sisi, basi ito moya tu, mato mawili. Na Mungu amejalia mato huona mbali sana, ile adasa zake zile ile kuzahia yake, ile shabaka yake. Mato yana kuzahia, yana shabaka, yana kutukua picha, yana kukuza picha. Kile cha kuona ni kitu kichache cha mkula insanu laini, cheusi ndani ya weusi. Katika kitu chako cheusi kuna kitu cheusi ndani ya weusi, ndio kionacho kile. Zingine ni kupamba tu leito, kwa sababu hiyo Mungu akujalia waona. Na ukikosa mato hakuna mtu mnyonge kama wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwenye kukosa mato basi Mwenyezi Mungu humpa pepo. Ukiamua umekonya mato, Mungu kupa pepo. Tena wala usisikitike kukosa mato, sababu mabora wamekosa mato. Mabora sio wewe. Kuna kitabu kimetungwa hasa Ashraful Umyan, mabwana ya tongo zipofu wengi sana wamekosa. Mfano waambiwa mitume wamekosa, kama Nabii Shuaib alikosa mato, si ajabu. Masahaba ni wengi sana waliokosa mato. Al-Abbas bin Abdul Muttalib mwisho alikosa mato, Abdullah bin Abbas alikosa mato, Hassan bin Thabit alikosa mato, Anas bin Malik alikosa mato, wahalumajara wanazuoni wakubwa. Alimamu Tirmidhi amezaa ni kipofu na kani imamu, na wengine tena Mwenyezi Mungu wapafahamu wakawaelewa sana. Alimamu Umar bin Abdurrahman al-Attas mwenye Ratib al-Attas alikuwa hana mato. Alimamu Abdullah bin Ali al-Haddadi alikuwa hana mato. Karibuni kina Kishki alikuwa hana mato. Wengi hata huko kwao kina Bimbazi hawana mato. Takriban kwanza mufti wa Saudia wengi huwa hawana mato. Wengi wengine hawana mato, basara wala basira, lakini wengine hawana mato. Kwa sababu ukiona umekosa mato usisikitike ukiona umeonewa. La, Mwenyezi Mungu kulipa akakupa nuru basira. Mato ni tunu kubwa sana kwa mwenye mato. Hata aonekana kuna kipofu alioa mwanamke, siku hiyo zikampanda kampija mke wake. Ule mwanamke akamwambia, bahati yako umenipiga, hukuona uzuri wangu angalinipiga. Ule mwanaume kama ni mzuri wenye mato angaliniatia mimi. Toka aliponatia mimi kwa wao hawakutaki bwana. Mato ni kitu bora sana, ndio alam najallahu ainaini. Na ito ni kitu kubwa. Kuna kile mboni ile kuonea ile insanu laini au mkulwa nuna laini, marhaban ya nuna aini, ile ndio yenye kuonea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona mwanamke mmoja akamwambia, ilhaqi zawjaki, kamuahi mumeo, katika macho yake kuna kitu cheusi. Ule mwanamke katoka mbio, mume mume. Mtume anambia katika macho kuna kitu cheusi, na Mtume atakumpumbaza tena. Akamwambia na cheupe pia ninacho. Sote katika macho tuna kitu cheusi na cheupe. Mtume alifanya dhihaka, Mtume alikipenda sana mizaha ya kupumbaza pumbaza. Basi hakuna kitu kibora kama mato. Yatunge mato yako, usiangalie pasofaa. Na Mtume alimuhusia Sayyidina Ali kwamba la tutbi'i nadhrata nadhrata fa inna laka al-ula wa laysat laka al-ukhra. Ukiona usiangalie tena mara pili. Mara ya kwanza una chochote utasamehewa chochote. Ukirudi kuangalia, mbona sikuona kwa uzuri, madhambi tayari. Ile umeona umesamehewa, lakini sikuona kwa uzuri, ukiangalia mara pili madhambi tayari. Na kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhari, balaa zote sababu yake ni kuona. Kuona. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa wa shamu mzima ni tete tu, toto. Na wewe tabu yako ni kuangalia. Ndio Sayyidina Umar akatwambia ruba nadhratin zaraat shahwa, Pengine kuangalia hutia matamaniwa. Wa shahwati saatin awrathat huznan tawila, na pengine utafanya matamanio saa moja utahuzunika maisha yako, huyajaliwa kufanya. Mato ameona, umetamani, umekwenda kufanya, kumbe ndio yokuadhirika siku ile. Jamaa amekushika, amekuja bakora, ule ushekhe wako wote umepotea. Shekhe amepiga bakora ule, basi kwa sababu ukimbia. Shauqi Bek alikwambia nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famauidun faliqao. Bala yote nadhra, kwanza kuangalia, kwanza utaangalia, kisha fabtisamatun, kisha ni kutekateka naye, ndio utambalia sasa itisama smile ile kidogo, tekateka naye. Fasalamu, kisha je, hujambo bwana, mambo tayari. Fakalamu, utaanza kuzungumza naye. Famauidu, tutaonana lini? Faliqa, utatakutana, yatakwenda hayo siopatikana. Lakini sababu ni kuangalia, na ndio sharia ikamfanya mwanamke asitoke wazi.